Ni Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Karibu katika Sura ya Tanzania kupitia Mwananchi Digital. Kampeni za mgombea urais wa CCM Dr. Magufuli zimeendelea leo jijini Mwanza, ambapo amesema mapokezi aliyoyapata hajawahi kuyaona na hakutegemea uwanja wa Kirumba utajaa. Dr. Magufuli amesema wamefanya ukarabati wa meli 5 na wamejenga meli mpya kwa gharama ya bilioni 152. Ameongeza kuwa anataka meli za MV Mwanza, MV Victoria na nyingine ziwe zinasafiri hadi Bukoba, Uganda na Musoma. Kuhusu sekta ya anga, amesema amefanya upanuzi wa uwanja wa ndege kwa kurefusha njia yake kutoka kilomita 2.8 hadi kilomita 3.5 na pia wamejenga rada kubwa na wameweka miundombinu ya kuhifadhia minofu.
Mheshimiwa Bashiru anafahamu hapa, tani moja ilikuwa inabebwa kwa takribani 130,000 ukipitia barabara. Leo ukibeba kwenye meli, baada ya kuikarabati hii meli ya MV Victoria, tani moja inabebwa kwa shilingi 27,000. Hii maana yake nini? Maana yake wafanyabiashara watakaokuwa wanatumia hii meli watapata uwezo wa kiuchumi kwa kutengeneza pesa za kutosha, watapata faida. Maana yake kama una ndizi zako unazitoa Bukoba, Kemondo, ukazileta hapa, utapata faida. Maana yake kama una rubisi yako ukiileta hapa utapata faida. Maana yake hata kama una samaki wako umewavua ukiwaleta hapa watapata faida. Na kwa maana nyingine, katika mipango yetu ya baadaye tunataka hizi meli kubwa kubwa, MV Mwanza, MV Victoria na zingine ambazo tunazikarabati katika ziwa Victoria, ziwe zinasafiri zinatoka Mwanza zinaenda Kemondo, Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinakuja Musoma, zinakuja Mwanza, ili circulation ya fedha na mapato kwa wananchi wa kanda ya ziwa waweze kutengeneza pesa na utajiri wa kutosha. Mwanza oye!
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema serikali ya chama hicho itawawekea Watanzania mazingira ya kuwa huru kufanya kazi zao za maendeleo. Alitoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara wa kuzindua kampeni za chama hicho kwenye viwanja vya Sabasaba, manispaa ya Mtwara, Mikindani mkoani Mtwara. Lissu amesema uhuru huo utamwezesha kila mtu kujikwamua kiuchumi bila kujali kazi anayofanya. Naye mgombea urais wa Democratic Party DP Philip Fumbo amesema endapo atashika madaraka watatoa ruzuku kwa vyama vyote vyenye usajili ili vitekeleze majukumu kwa ufanisi. Ameeleza kuwa baadhi ya vyama vimeshindwa kuanza kampeni kwa wakati kutokana na kukosa fedha, jambo ambalo amesema limetokana na ubaguzi katika utaratibu wa kutoa ruzuku. Aidha, ametaja mambo mengine ambayo serikali yake itayawekea mkazo kuwa ni rasilimali za nchi, elimu, kilimo pamoja na afya. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Livingstone Lusinde amewaonya wagombea kwa vyama vya upinzani waache kutumia muda mwingi kueneza uongo na kumshambulia mgombea wao Dr. Magufuli. Lusinde amesema mgombea urais wa Tanzania kupitia Chadema Tundu Lissu anapaswa kuzungumzia sera na kuelezea atawafanyia nini wananchi badala ya kutumia kampeni kumshambulia Magufuli. Ameongeza kuwa katika bunge lijalo atapendekeza sheria ya uchaguzi ibadilishwe ili kudhibiti vyama vinavyoacha kunadi sera na kushambulia wengine. Amesema Lissu alishambuliwa na linajulikana. Amesema Lissu alishambuliwa na linajulikana, ila si sahihi kusema serikali ilihusika, na ameliomba jeshi la polisi limtafute muhusika ili serikali isiendelee kuchafuliwa. Aidha, amemshangaa mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Bernard Membe kuendelea kupiga kampeni muda mrefu katika mkoa mmoja na kusema wagombea kama hao wanapoteza muda. Said Kubenea akamatwa na polisi na kufikishwa mahakamani kwa utakatishaji fedha. Hii ni baada ya upelelezi wa polisi. Kubenea alikutwa pamoja na vitu vingine kama dola za Marekani 8,000, shilingi za Kenya 491,700, shilingi za Kitanzania 71,000, tiketi ya basi la Super Coach lenye namba za usajili KCP 4230 ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020 kutoka Nairobi kwenda Namanga. Memorandum of Understanding kati ya Hali Halisi Tanzania na Buni Media Limited ya Kenya. Risiti ya malipo ya hoteli itwayo After Forte Hotel Limited iliyopo Nairobi, Kenya yenye jina la Kubenea Said Ahmed kama mgeni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 2020 hadi tarehe 5 mwezi wa 9 2020. Anatuhumiwa kuvuka mpaka usio rasmi na kuelekea Nairobi nchini Kenya na kisha kurejea nchini Tanzania bila kutumia mpaka rasmi mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020. Lakini pia anatuhumiwa kuingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko rasmi la kisheria kinyume na masharti ya kanuni za The Anti-Money Laundering zikisomwa pamoja na kifungu cha 28B kipengele cha kwanza A cha sheria ya kuzuia utakasishaji wa fedha haramu namba 12 ya mwaka 2006. Jeshi la polisi linawashikilia watu watatu akiwemo mmiliki wa basi la kampuni ya HBD Ahmed Hemed mwenye umri wa miaka 25 kwa tuhuma za kuchoma moto basi hilo na kuingiza na kusingizia kuwa moto ulitokana na matatizo ya mfumo wa breki. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa amesema watuhumiwa hao walikula njama ya kufanya tukio hilo baada ya mmiliki kushindwa kulipa deni la basi hilo kwa moja ya taasisi za fedha nchini linalodaiwa kufikia zaidi ya milioni 200. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Elias Mwakalinga amezindua vitendea kazi mbalimbali vitakavyosambazwa kwenye karakana 14 za wakala wa ufundi na umeme TEMESA. Akizindua vitendea kazi hivyo, Mhandisi Mwakalinga alisema vifaa hivyo vitasaidia kuleta matokeo chanya ya fedha za serikali. Pia ameongeza kuwa kazi kubwa ya wizara ni kuwezesha wakala kutimiza majukumu yake, hivyo kuwataka watendaji wa TEMESA kutunza vifaa hivyo viweze kuleta tija kwa watumishi wa umma. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TEMESA Sylvester Semfuko ameishukuru serikali kwa kuwezesha ununuzi wa vifaa hivyo na kubainisha kuwa vitasaidia kuharakisha utengenezaji wa magari ya serikali yanayochukua muda mrefu yakiwa karakana. Wasanii wa Bongo Flava Lulu Diva, Belle 9 na Bonge la Nyau wamepata ajali usiku wa kuamkia leo Chalinze, Pwani walipokuwa njiani kuelekea Dar es Salaam. Akizungumza kwa njia ya simu na moja ya kituo cha habari, msanii Lulu Diva alisema amepata majeraha upande wa kichwa, ambapo ameeleza kwa msanii mwenzake Belle 9 ndiye ambaye ameumia sana na hivi sasa amekimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Fuatilia Mwananchi Digital kwa habari za uhakika kitaifa na kimataifa kila wakati kwa kusubscribe YouTube channel yetu, na unaweza kujipatia magazeti yetu popote pale ulipo, gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen na hata Mwanaspoti kwa kupiga simu namba 0800750111 bure kabisa. Mimi naitwa Innocent Mashauri.